Our theme today is how does a Christian fully connect with God? How does a Christian fully connect with God? Ni jinsi gani kama wewe muumini, kama wewe Mkristo unaweza unganika na huyu Yesu? Unaweza unganika na huyu Mungu? Ni jinsi gani unaweza unganika na huyu Yesu? Vile sisi tumekuja hapa, je, ni jinsi gani tunaweza unganika na huyu Yesu? Ikiwa wa dunia wanaweza kuunganika na ya dunia na wa dunia, na sisi ambao ni waumini tunaweza namna gani kuunganika na huyu Yesu? Nilikuwa naangalia kwanza the meaning of the word connect. Kuunganika au kujiunganisha inamaanisha nini? Ni kama saa hii microphone imeunganishwa na kuna wires ambazo zimeunganika pale. Kama haziwezi unganika, wanangu, hatuwezi sikiza hii sauti. Wakati simu yako imeisha moto, ni lazima uende utafute charger, si ndio? Uende uconnect na moto angalau ikafanya nini? Ikaweze kuingiza moto. Na isipoingiza moto utakuwa na nini? Hiyo simu itazungumza kweli? Hiyo simu itawaka? Hautawasiliana na wengine. Ndio maana tunasema kama wewe Mkristo, kama wewe muumini, ni vizuri ujiunganishe na huyu Yesu. To be connected with Jesus. Mtoto akiwa, mama akiwa na mimba, huyu mtoto huwa anajiuliza anakula namna gani? Nyinyi huwa mnajiuliza, huyu mtoto huwa anakula namna gani akiwa tumboni mwa mama yake? Kitu ambacho kinaunganisha huyu mtoto inaitwa umbilical cord. Hiyo ndio inafanya huyu mtoto akaweze kula ile chakula. Analishwa na mama, si hata anamlisha akiwa tumboni. Na je, hiyo umbilical cord isipokuwepo, ni nini ambacho kitafanyika? The word connect inamaanisha nini? Kujiunganisha au kuunganika inamaanisha to bring together or into contact so that a real or notion link is established. Kuleta pamoja. Kwa sababu or so that ile wazo ambalo ulikuwa unakusudia likaweze kukamilika, to bring together. That is meaning number one. Number two, the meaning of the word connect: associate or relate something in some respect. Associate or relate something. Kulinganisha jambo au kitu kwa heshima. Kulinganisha kitu kwa heshima au jambo kwa heshima. That is the meaning of the word connect. Kulinganisha au kuunganisha kitu. Kulinganisha au to relate. Kulinganisha jambo au kitu kwa heshima. Connect. Ni mambo gani sisi kama Wakristo ambayo yanaweza tufanya sisi wenyewe tukaweze kuunganika na huyu Yesu? There are some of the things which will make us to connect ourselves with God as Christians. Kuna mambo kadha wa kadha, wanangu, ninaenda kuwafunza, ninaenda kuwaonyesha yatakayokufanya wewe usilie tena, yatakayokufanya wewe baraka zako zisizuiliwe. Kuna mambo matano. Number one. Number one inaitwa confessed sin. Confessed sin kwa Kiswahili ni kutubu dhambi. Confessed sin. Confessed sin can mean to admit or acknowledge. Sisi ni binadamu, huwa tunatenda dhambi. Sisi binadamu wakati mwingine sisi ni wadhaifu. Ndio maana unapata kwamba we are not so perfect, we are not an island. Man is not an island. Sisi sio mawe, huwa tunatenda dhambi. Wakati tunatenda dhambi, huwa tunazidi kukaa kwa hiyo dhambi, huwa tunaendelea kukaa kwa hiyo dhambi. Hapana wanangu, wakati tunatenda dhambi.
Ni vizuri tunaenda kwa magoti, ni vizuri unaenda kwa magoti ule wakati ambao umepata wewe mwenyewe, haijalishi ni wapi, huenda ikawa ni kwa nyumba yako ambayo umetengeneza kama madhabahu, unaenda ukasema, Bwana, mimi nimetenda dhambi, confess the sin. Yesu wangu nisamehe, nilitusi bwana yangu, sikuwa najua, nilitusi hawa watoto, niliiba bila kujua hii fedha, nikadanganya. Hayo yote ni dhambi. Lakini sasa if you don't confess your sin, you are not connected with God. You are not connected with God. That is why most of the time we are at, maandiko yanasema, naomba tusome the book of Genesis chapter number 3 verse 1. Kwa nini binadamu alitenda dhambi and yet he did not admit his sin? Hakuweza kukubaliana ametenda dhambi. Naomba mtu anisomee kwa Kiswahili. Mahali ambapo Mungu anauliza Adamu, Adamu, wewe uko wapi? Adamu anasema, huyu mwanamke ambaye ulinipatia. Kwa nini tunapeana vijisababu wakati tunatenda dhambi? Kwa nini tunapeana vijisababu? Kwa nini kwa wakati tumekosea wengine? Kwa nini tunapeana vijisababu? Kwa sababu tunataka kuachana na kazi ya Mungu. Kwa nini tunapeana vijisababu? Mungu anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Anasema, hii Mungu, huyu bibi ambaye ulinipatia. Imagine. Mungu anamuuliza, where are you Adam? Badala angesema, Mungu wangu niko hapa. Watu wengine tunadanganya. Hizi simu siku hizi zimekuja. Mama unaulizwa na baba, babi uko wapi? Dadi uko wapi? Ama mama unamwambia uko sokoni, and yet you are not in the market. Kwa nini tunadanganya? Roho zetu niliwaambia, human beings we are weak. If you don't confess our sins, Jesus Christ will not forgive us. Naomba mtu anisomee hapo, alafu tukimbie katika kitabu cha Mathayo, the Lord's Prayer. Confess the sin. It is the one which will make us to be connected with God. Hii mara ngapi tunatenda dhambi, lakini sisi wenyewe tunajihukumu. Kama mtu amepata ama hamjapata, nitasoma tu. Adamu akamwambia, uko wapi? Hiyo ni namba 9. Namba 10 akasema, namba 10 akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa ni uchi, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kwamba ya kuwa wewe uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye alinipa matunda ya mti huo nikala. Kwa nini tuwe na visingizio? Wakati unataka kuja kanisani, hauwezi kuja kanisani kwa sababu umepata rafiki amekwambia usiende hiyo kanisa. Pastor akikupigia simu unamwambia nilikuwa na kazi nyingi. If you don't confess your sin, you will not be connected with God. Adamu angetubu dhambi, amemwambia Mungu, tamani Mungu, nimekosa, naomba unisamehe. Sikuwa najua kana kwamba yale vile ulisema lile tunda ambalo ulikuwa umeagiza tusile, bibi yangu amefanya makosa mila, naomba Mungu unisamehe pamoja na familia yangu. Kaanza kupeana sababu. Kwa nini tunapeana sababu wakati tunaenda katika nyumba ya Bwana? Kwa nini unapeana sababu hata ya kuomba? Hauwezi omba, unasema ninafanya kazi nyingi hata siwezi omba. Kwa nini usiamuke asubuhi na mapema uje kanisani? Yesu anakuangalia. Kazini unaenda kazini saa ngapi? Saa 12. Lakini katika nyumba ya Bwana unapeana kijisababu, nilikosa gari. How will you be connected with God when you confess your sins? Tumeona Adamu, kwa sababu Adamu amefanya makosa, Mungu amemwambia Adamu, nitakulaani. Amemwambia Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hii uliyofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa mambo nitakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Kamwambia mwanamke 16, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto na tamaa yako. 17 akamwambia Adamu, kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Tazama sasa, Adamu wana wa Mungu, he never confessed. Dhambi zimefanya mpaka leo hii ardhi imelaaniwa. Ndio maana unaona watu wanainukiana, mataifa yanainukiana kwa sababu ya dhambi. Mungu akamwambia Adamu, nimekulaani na mwanamke pamoja na wewe nyoka, nyinyi wote nimewalaani. Naomba Mungu kwa ibada ya leo, kila laana zozote Mungu alikuwa ameweka kwenu zikang'olewe leo hii, awasafishe tena katika jina la Yesu Kristo, mukawe huru, uhuru kabisa, in Jesus mighty name.
Amen. Amen. Amen.
Alafu another confessed sin, another point. The book of Luke chapter number 7, that's 6 to 50. The book of Luke chapter number 7, that's 6 to 50. Tunaona the sinful woman, the sinful woman who confessed her sins, and Jesus, when Jesus went to one of his friends, alikuwa anaitwa Simon. The book of Luke chapter number 7, that's 6 to 50. Hiyo lazima tusome. Luke chapter number 7. Confessed sin. Ona huyu vile mwanamke alitubu dhambi. Luke chapter number 7 verse 36. Hatusome yote. 7. Aya, tunaenda 37. Maandiko yanasema, na tazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi. Sikiza. Huyu mwanamke alifanya nini? Alikuwa mwenye dhambi. Hata hatujaambiwa dhambi yake ilikuwa namna gani, lakini mimi tu nilikuwa nasema, mimi nilikuwa na wazo, alikuwa ametenda dhambi ya aina gani? Pengine huyu mwanamke alikuwa kahaba. Tazama, Yesu hakukuja kwa wale ambao ni watakatifu, hapana. Yesu alikuja kwa wale ambao ni wabaya, akaweze kuwasafisha, akaweze kuwagonga gonga na nyundo yake, hawaweke laini. Hatujaambiwa ni dhambi ya aina gani. Alipopata habari ya kuwa ameketi chakula katika nyumba ya yule Mfarisayo, alileta chupa ya malimali yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kupanguza kwa nywele za kichwa chake, akilibusu busu miguu yake na kuipaka yale marhamu, yale mafuta ambayo the expensive perfume, the expensive oil. Akaona kwamba mimi sina haja na chakula. Wewe ni mara ngapi uko na haja na huyo Yesu? Ni mara ngapi wanangu wewe umekuwa na haja na huyu Yesu? Unasema nimefanya kazi tangia Januari hadi Januari, sijaona faida. Nimekuwa na hii familia, sijaona faida. Lakini huyu Yesu, wacha nimjaribu siku moja. Kwa Yesu kuna faida, wana wa Mungu. Huyu mama hakuangalia chakula ambayo ilikuwa imewekwa mezani. Yeye alikuwa na shauku na moyo wake. Akasema mimi nimetenda dhambi, pengine mimi sistahili machoni pa Mungu. Hata kana kwamba dhambi zako zitakuwa nyekundu kama damu, anakuahidi wakati unaenda kwake, wanangu, atazisafisha hizo dhambi zako, hataziosha zitang'aa kama theluji. Wasikuona hivyo hivyo, waambie msinione hivi hivi, ingojea time yangu itafika, ingojea muda wangu utafika. Huyu mama muda wake ulifika, hata kana kwamba alikuwa anatoa machozi.
Alikuwa amefika, alikuwa amefika. Hakujua kana kwamba siku ile maisha yake yatabadilika. Hakujua na hakujua, hakujua. Hata wewe hujui hayo maisha yako ambayo yamekuwa ya kizungumkuti, hiyo ndoa yako ambayo imekuwa inayumbayumba, hauwezi jua siku yake ipo, ipo tu. Huyu mwanamke akasema, basi yule Farisayo anaitwa Simon aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amguzaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Huyo ni Mfarisayo ambaye alikuwa anaitwa Simeoni. Anasema angejua ile dhambi ambayo huyu mwanamke ametenda kwa Yesu, hahesabu dhambi ambayo unafanya kwa Yesu, anataka hiyo roho yako tu. Hata Simoni hakujua kwamba yeye ametenda dhambi. Unaweza osha kikombe nje kiwe safi, lakini ndani ni kichafu. Simoni hakujua kana kwamba ile kazi ambayo anafanya sio ya maana. Huyo mama akachukua ile nywele yake. Kina mama wangapi ambao nawaambia ukweli wanaweza chukua ile nywele yake, ile expensive hair ambayo ametengeneza na pesa nyingi zaidi, karibu 5,000, achukue apanguze Yesu. Unajua Yesu alikuwa anavaa wakati mwingine sandals. So angalia tu that scenario whereby slippers, hizo sandals za Yesu zimejaa vumbi kila mahali. Kama saa hii kuna vumbi, mvua inyeshe, tembea kutoka hapa hadi Juja town. Kitoka hapo wanangu unapata vumbi. Lakini yule mwanamke hakuangalia nywele yake, hakuangalia ile sura yake, akasema mimi ni mwenye dhambi. Confessed sin. What did Jesus say? Yesu akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simon, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia amesamehewa dhambi. Confessed sin. Wewe ni mara ngapi unatenda dhambi, unaendelea kukaa kwa hiyo dhambi? Toka kwa hiyo dhambi, inuka. Toka kwa hiyo dhambi, inuka, uwe nuru. Achana na hiyo dhambi ambayo umekuwa ukikalia, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili yetu akukomboe, uende usonge mbele, akukomboe uangaze kwa wengine, uwe nyota kwa wengine. Tazama huyu mama. Simoni anasema kwamba angelijua huyu mama ile dhambi amefanya, hata wale ambao wanasema wacha nende hiyo kanisa, tutaona kama Mungu wake atambariki. Naamini Mungu tu, vile mnakanyaga hapa, maisha yenu hayatabaki vile yalivyo. Hiyo ndoa yako itaenda kunawiri, hiyo biashara yako itaenda kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kukupatia the grace of speed katika maisha yenu. Mungu anaenda kuwapatia. Achana na Simoni, achana na umbea za watu. Watasema usiku watalala. Wachana kushughulika na mambo ya watu, wachana nayo. Simoni anasema angejua huyu mwanamke ni mwenye dhambi. Ni mara ngapi wamekusema wewe ni mwenye dhambi? Ni mara ngapi wanasema unaenda kwa hiyo kanisa ambayo ni ya Shakahola, haina mpangilio. Wewe ziba macho na masikio, waambie ninawapatia muda.
Amen.
Wachana na mambo ya watu.
Wachaneni na dunia, tazama ule msalaba, tazama yule ambaye alikuja kwa sababu yako, tazama yule mwanangu ambaye ako na haja na wewe. Binadamu anaacha na wewe, anaacha na hiyo pesa yako. Binadamu anaacha na wewe, anaacha na hiyo sura yako. Hiyo sura yako inapoisha tu, binadamu anakuachana na wewe. Hiyo pesa ambayo ulikuwa umepata milioni kadhaa hiki, lakini huyu mwanamke ametumia mafuta ambayo the expensive oil, pesa nyingi yalikuwa yananunuliwa, wana wa Mungu. Kwa nini wewe sasa unashikilia hao binadamu? Wachana na wao, wacha waone vumbi mbele. Wewe kimbia 100 meters, wasikuone tena, waone Yesu tu katika maisha yenu, waone Yesu tu. Unapoinuka watasema, wanaanza kukufuata tu. Mimi sio mzuri sana, mimi sio mzuri sana. That is why ninakuja nikijinyenyekea. Anasema unaponyenyekea nitakuinua juu. Confessed sin. There is another point. Yes, the story of Miriam and Aaron confessed sin. In the book of Numbers chapter number 12 verse 1 to 11. Numbers chapter 12 verse 1 to 11. Ningepata watu wanasoma ningefurahia sana. Numbers 12 verse 1 to 11. Numbers as a Christian, number 12 verse 1 to 11. 12 verse 1 to 11. Numbers. Yes. 12 verse 1 to 11. Naomba mpatie microphone tafadhali. Tazama yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, hii Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Wanangu, huyu ni Miriamu ambaye wamekosea Mungu. Tafadhali, hata kama mtumishi wa Mungu hana mwelekeo, nyinyi fungeni midomo, wacha kunena nena. Kumbuka huyu Musa alikuwa ndugu yao, yeye alikuwa ndugu ya Miriamu na Haruni, kwa sababu Mungu alikuwa anampenda. Tena wameanza kuzungumza juu yake, wameanza kuzungumza ubaya wa mtumishi wa Mungu. Ni nani alikwambia unene juu ya mtumishi wa Mungu? Hizo laana je, utaziweza? Hayo magonjwa atakutumia kwako, je, utayaweza? Haruni ameenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana, amesema kwamba sisi hakika tumetenda dhambi. Tazama sisi magonjwa sasa yametuandama, ukoma, ugonjwa ambao ulikuwa unaogopewa hapo kitambo sana, ugonjwa wa ukoma sasa umewaandama pamoja na dada yake. Leo hii wanangu, epukana na kunena mambo ambayo hayastahili kwa madhabahu ya Mungu. Epukana na kunena yale mabaya ambayo hayakuhusu kuhusiana na watumishi wa Mungu. Epukana kabisa. Confess sin. Hawakujua wakati wananena kinyume na watumishi wa Mungu, kinyume na mtumishi wa Mungu, hakujua kwamba Mungu anasikiza. Mungu ana masikio. Ugonjwa wa ukoma, wameenda kwa Mungu, wamesema tusamehe, usituhesabie dhambi zetu tena. Kuanzia leo, yale ambayo tunayanena na vinywa vyetu tuchunge sana. Hata yale ambayo unayanena kwa familia yako, hata kwa watoto wako, chunga yale maneno tamani ambayo yanatoka kwa kinywa chako. Huenda maneno yakawa ya laana ama yakawe baraka kwa watoto wako, ama kwa mzee ama kwa mke wako. Confess sin. Kasema Haruni akasema, Ee Bwana Wangu nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu. Umesikia? Tumefanya ya upumbavu, tumefanya bila kujua. Wewe wakati unajua kwa nini unaingia lile shimo, unaona hiyo ni shimo, unaona huyo ni mchawi anakukimbilia, unasema kwamba yeye, wacha nijaribu huyu Yesu. Sidhani kama kuna Yesu mbinguni. Naenda kwa wachawi na waganga, unafika huko unakwama tena, unarudi nyuma, unafanya njia ya upumbavu kama Haruni na Miriamu wanafanya. Tena unaanza kutubu dhambi wakati umepata pigo ambalo halitawaisha maishani mwako. Number two, how will you be connected with God? How does a Christian connect fully, connect with God fully? Number two, humility. Number two is by humility. Humility, unyenyekevu, humbling yourself. The book of James chapter number 7, 4 verse 6 to 8. The book of James chapter number 4 verse 6 to 8. Kitabu kwa Kiswahili kinaitwa Yakobo mstari wa 4 kuanzia 6 hadi 7. The Bible says that God opposes the proud but gives grace to humble. Kuna mtu amepata Yakobo mstari wa 4 kuanzia 6. Yakobo, yes. Wakati unanyenyekea. Alafu msome kidogo, kuna kitu hapo nilikuwa nataka nilipata, sasa sijui kama nitaipata. Yakobo 4 mstari wa 6 mpaka 7. Tu hutujalia sisi neema iliyozidi. Nataka mtu asome also kwa Kiingereza. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribieni ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Humility. Umepata Kiingereza? Soma Kiingereza. James 4 verse 6 to 8. 4 verse 6 to 8.
But he gives us more grace.
Yes, nataka utumie microphone tafadhali. Tumie microphone.
But he gives us more grace.
Yes.
That is why scripture says, God opposes the proud, but shows favor
Yes. Yes, tena enda pole pole. God opposes the, sisi wote. God opposes the proud.
proud.
Tuseme kwa nguvu. He opposes the proud. He opposes the alafu.
Proud, but shows favor to the humble.
Yes. Amen.
Submit yourselves then to God.
Yes. Yes.
Resist the devil, and he will flee from you.
Uh-huh. Yes. Endelea kidogo.
Come near to God, and he will come near to you.
Amen.
Wash your hands.
Yes, acha hapo. Come near to God and he will come near to you. Praise the name of the Lord. Yes, that is the way you want to connect. The next way of connecting yourself to God. Kunyenyekea mbele za Bwana. Anatawanya wale ambao wanajivuna, walio na magari mazuri, wengine wanajivuna wako na mashamba, wengine wanajivuna wako na ndoa nzuri, wengine wako na fedha kwa banki. Mungu anasema nyinyi endeleeni kusema. Angalia hiyo the Proverbs number 16, Luke number 18 verse 9 to 14. Tuangalie mfano wa the Pharisees and the tax collector. That is the book of Luke. Anapoenda maombi wale watu wawili, kuna mmoja alikuwa anapiga kifua akasema, mimi sio kama Mfarisayo. I'm not like this man. I'm not like this man. We had a Pharisee and the tax collector. So the Pharisee saying, I'm not like the tax collector. Can we humble? Mungu awape neema ya kunyenyekea. Awape neema ya unyenyekevu. He will grant you the favor ya kunyenyekea. Wakati wanajiinua, Mungu anawazisha chini, anawang'oa kwa zile ofisi, Anawaweka pale, anawang'oa kwa zile biashara, anakuweka pale, unakuwa juu zaidi. The Pharisee prayed about God, how good he was. But the tax collector asked for God's mercies as he was a sinner. Jesus concluded, everyone who exalts himself will be humbled. There was a song which we used to sing. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Roho ya unyenyekevu ingie kwenu, muone miujiza na ishara. Wakati unanyenyekea, favor inakuandama. Wakati unashuka chini, Mungu anakuona tu, anakukumbatia, anasema njoo mwanangu tu. Alinyenyekea yule the tax collector, na Mungu akasema dhambi zake zilifanya nini? God forgave his sins. Alimsamea dhambi zake. Wewe ni mara ngapi umesamehewa dhambi? Ni mara ngapi unajiinua? Nasema kwamba hawa wataniweza. Nasema hawa watanifanyia nini? Lakini kumbuka, binadamu atakufanyia nini? Lakini kuna Yesu juu mbinguni, hatawazusha tu. Wewe kuwa na hiyo roho ya unyenyekevu. Wewe kuwa na hiyo roho ya unyenyekevu, na Yesu tu atakutendea miujiza. Isaya anasema nini? 14:12 to 14. Lucifer desired to elevate himself above his creator. Lucifer, shetani, alikuwa anajiinua zaidi kuliko hata Mungu. What did God do? Alimshusha chini.
Mshusha.
Yes, shetani alikuwa na kiburi. Naomba Yesu, hiyo roho ya kiburi ambayo wanakutuma, inatumwa kwenu na kujituma kwako, ing'oke mara moja, ikuachilie. Wewe sio wa kiburi tena.
Amen.
Alisema kwamba Lucifer was so proud, alikuwa anajinua. Do you know that shetani ndiye alikuwa na mwimbaji mashuhuri mbinguni zaidi kuliko wengine? Mnajua hivyo?
Yes.
Yes. Satan was the greatest singer in heaven. Alikuwa anaimba mpaka Mungu anasema kweli niko na mwanangu hapa, lakini kiburi kinamuingia. Naomba kiburi kisikuingie kwa huduma wako. Kiburi kisikuingie kwa hiyo ndoa, kwa sababu shetani anakutazama na macho makali. Hata ukiwa na biashara nzuri, kiburi isikuingie. Kubali tu watu wote waone watu wote ni sawa. Usianze kushughulikia hao wengine, wachane na wengine. Kiburi. Angalia kitabu cha Numbers 12 verse 1 to 5. Hiyo mtasoma. Numbers 12 verse 1 to 5. Numbers 12 verse 1 to 5. Humility. Numbers. Kitabu cha Numbers chapter number 12 verse 1 to 5. Naomba mtu asome. Hesabu. Tumia microphone tafadhali. Numbers 12 verse 1 to 5. Soma.
Numbers 12.
Yes.
Miriam and Aaron began to talk against Moses because of his Cushite wife, for he had married a Cushite. Has the Lord spoken only through Moses? They asked. Hasn't he also spoken through us? And the Lord heard this. Now Moses was a very humble man, more humble than anyone else.
Hapo ndio nataka usisitize. Now Moses, yes.
Now Moses was a very humble man.
Now Moses was a very sio humble. Kuna kakitu hapo wameongezea kachumvi. A very humble man. Akafanya nini?
More humble.
Than anyone else on the face of the
More humble than anybody else in the face of the. Naomba nyinyi wote Yesu awape neema ya kuwa na unyenyekevu. Yesu awape neema ya kuwa na roho ya unyenyekevu kuliko watu wote katika mataifa yote, hata ya nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Mungu awape hiyo neema ya unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikia yale Mungu alitenda kwa Musa.
At once the Lord said to Moses, Aaron and Miriam, "Come out to the tent of meeting, all three of you." So the three of them went out. Then the Lord came down in a pillar of cloud. He stood at the entrance to the tent and summoned Aaron and Miriam. When the two of them stepped forward, he said, "Listen to my words.
Sasa ukae na ingine. Sijui kasichana kangu najua kako sharp.
When there is a prophet among you, I, the Lord, reveal myself to them in visions.
Yes. Yes.
I speak to them in dreams."
Hata achia hapo. Unaona kwa nini wanadharau the prophet of God? The Lord alone is the one who has, ni nani ametuma Musa? Si ni Mungu mwenyewe.
Yes.
Na Mungu, kwa nini sasa Musa hajajiinua? Musa hakujiinua. Yeye alinyenyekea. Tazama hawa wengine wamejawa na kiburi, lakini mwishowe kuna madhara ya kiburi. Mmeona madhara ya kiburi. Kiburi iliwaingia wakaanza kudharau ndugu yao. Kwa nini sisi hatujaonekana? Eti wale ambao wanaenda hiyo kanisa, nyinyi endelea kuenda, lakini watajua Mungu wenu wa kweli ni nani, katika jina la Yesu Kristo. Number 2.
Amen.
Number 1 tulisema ni gani? Confessed sin.
Confessed sins.
Sawa. Number 2, humility.
Humility.
Number 3. Number 3. Rejecting or denying idol worship. Rejecting or denying idol worship. Wakati unakataa mambo ya kujiunga, mambo ya kuabudu miungu, you are connected with God, fully connected with God. When you deny worshiping the idols. Mungu anauliza, the book of Exodus chapter number 20. Exodus number 20. Exodus chapter number 20. Exodus. Mahali ambapo Mungu anasema you not to worship any other idol but worship only me. Alafu unaona hapo that book of Exodus. Sasa wana wa Israeli tena wamesahau yale Mungu amewatendea, wameenda mlimani. Wameenda wamengoja Musa. Musa ameenda kupokea nini? The Ten Commandments. Wameenda tu, wamengojea Musa ameenda. Wameanza kulalamika. Musa aliacha Haruni akamwambia, wewe shughulika na hao watu, mimi ninakuja. Watu wamejawa na nini? Impatient, hawakuwa wavumilivu. Wameambia Aaron, sisi tumechoka. Tunataka a graven image which we are able to worship. Tunataka Mungu, a physical God whom we are able to see. Sasa Haruni anafanya nini? Haruni na yeye anafuata yale ambayo wanamwambia. Usijaribu kusikia yale mambo ambayo watu binadamu wanakuambia. Sikiza Mungu tu. Wachana na yale mambo ambayo watu wanayasema kuhusiana sana sana na familia, kuhusiana na ndoa yako. Wewe unaona wamekuja wanakuambia vile bwana yako ni mbaya. Sasa umeanza kuinuka kwa hiyo ndoa. Unatusi bwana yako. Hauna hata heshima kwa watoto. Yale mambo ambayo wanazungumza, wewe ziba masikio kuhusiana na ndoa yako. Utavunja ndoa yako bure kwa sababu ya watu. Aroni badala angeketi chini hawaambie, mimi ninangoja huyu Musa tu ambaye anatumika na Mungu, sitaki kuwasikiza yale ambayo mnanena. Yes. Kwa nini wana binadamu wanakuwa waraka kusahau? Wamesahau huyu Yesu, wamesahau huyu Mungu ambaye aliwatoa mji wa Misri. Wamesahau wanangu vile walikuwa wanateswa, huyu Mungu akawabeba, akawabeba na ile neema yake, akaweza kuwapitisha katikati ya minyama, akaweza kuwapitisha katikati ya maadui. Hawawezi hata kumbuka ile bahari ya Shamu, mahali ambapo alinua Ni fimbo ikapasua bahari wakapita. Hauwezi kumbuka. Kwa nini wewe unasahau yale yote Mungu amekutendea? Kwa nini wewe unahesabu mabaya? Ndio maana tumekosa. That is why we are not fully connected with God. We forget easily. Tunaanza kusema wacha tuende kwa waganga, hii biashara yangu vile imekaa. Fulani alikuja akaniambia nilienda kwa mganga akanipatia kamote, leo hii biashara yangu inanawiri. Na wewe sasa umeweka 100 mark said go, Biblia umeweka kando, wacha uende kwa huyo mganga mashuhuri. We, huyo ni miungu. Mungu amekataa. Mungu akakasirika na wao. Wakaambia Musa, wakaambia Haruni, sisi tunahitaji you make for us a graven image. In the book of that is the book of Exodus chapter number 32:4. Aaron made a graven image whom they wanted to see physically due to the delay on Moses, whereby the Bible says you shall not make an idol to worship. You shall not make any graven image. They were impatient. Kwa nini binadamu? Why most Christians are impatient? Nimeenda hiyo kanisa sijafanikiwa, ninaenda nyingine haujafanikiwa. Mara ngapi utaendelea kutembea? Na asubuhi na jioni inafika, na jioni inafika. Nimeenda hiyo kanisa sijafanikiwa, wengine wanafanikiwa, mimi sifanikiwe. Wacha nitoke hiyo niende hapa. Unaenda hapo haufanikiwe. Wewe ngojea baraka zako. Mungu ako na baraka zako. Wacha kulalamika, wacha kunung'unika. Hayo manung'uniko yako yatakufanya baraka zako zizuiliwe. Naam, wacha kunung'unika kiwa katika madhabahu ya Mungu. Mungu, sijaona ukinibariki. Mungu, nimeomba sana. Siuendelee kuomba, siuache kuomba. Kama umeomba sana, siuache kuomba, si ndio? Wacha kuomba. Wana wa Israeli wanaanza, oh Musa, kwa nini ulituleta hapa? Oh Musa, oh Musa, oh Musa. Wamepewa maji, wamekunywa, wamefika jangwani, wanakumbuka nyama walikuwa wanakula. Hey, kwa nini? Kwa nini unanung'unika? Ndoa hiyo Mungu amekuweka hapo, sijaribu kunung'unika, atakunyang'anya, patie mtu mwingine. Naomba Mungu awape neema, ondoa hiyo roho ya kunung'unika wakati unaingia kanisani. Yesu akupe neema ya kuinua imani yako, umwambie Mungu hata kama kwamba hujanibariki, nami baraka zangu ziko njiani zaja. Lakini mambo ya kunung'unika, Yesu, kwa nini ulinipea hawa watoto? Na umekuwa ukilia, Yesu nipatie watoto, Yesu watoto wamenikosa, nimedharauliwa. Yesu amekupatia watoto. Hawa watoto sioni vile wanakaa, hawana hata mielekeo. Umeanza tena, umeanza tena. Yesu anasikiza. Wachana na hiyo manung'uniko katika jina la Yesu Kristo. You will be connected with God when you avoid idol worship. You deny mambo ya kuabudu miungu. Wengine siku hizi wako hata kwa Facebook, kwa media, wanasema ukitaka kuwa tajiri kuja hapa, jiunge na Illuminati. Illuminati haina pesa. Mungu ndiye mwenye utajiri. Jiunge na devil worshippers. Devil worshippers hawana pesa, ni watu wanaibia. Though that is what we call idol worshippers. Unataka upate pesa kwa haraka, hautaki ufuate mpangilio. Hiyo inaitwa idol worship. Halafu wengine you denying idol worship. Number now Luke chapter number 12 verse 13 to 21. The rich fool, he told his heart, sit, eat and enjoy. Hakujua, alikuwa anaabudu mali, alikuwa anaabudu mali. Akaona mali mingi yamejaa ghalani, akasema roho yangu sahihi furahia. Oh, wapi utakula? Jua kwamba mali yote ni ya Mungu. Weka Usiweke roho yako kwa mali ya dunia hii, hata kana kwamba ni yako. Kwanza mpatie Mungu sehemu yake. Hayo mali usiku Mungu atakwambia hutayakula, utafanya nini? Anaitwa the rich fool. He was worshiping. Ni watu wangapi ambao wanaabudu mali yao, biashara yao, wanasema sisi hatujui ya Mungu. From Monday to Sunday wako kazini, hawatachukua hata siku moja waende watafute huyu Yesu. Hawajui Yesu ndio kupeana mali, wamesahau huyu Yesu ndiye aliwapea hayo mali. Leo hii wengi wanafanya kazi, wanafanya kazi, lakini kazi zao hazina faida, kazi zao hazina matunda. Lakini wewe umekuja hapa, umeacha kazi yako. Pindi tu unapoenda kufungua biashara unapata pesa hata ya wiki mzima, sababu you are worshiping the true God. Umeachana na mali ya dunia and you are worshiping the real God. That is number 3. Number 4. Number 1 tulisema ni? Yes, number 1, confessed sin.
Confess
Number 2, Humility.
humility.
Very good. Number 3,
Idol worshiping.
yes, denying or rejecting idol worship.
Deny idol worshiping.
Number 4. Number 4, generosity. Number 4, generosity or unselfishness. Generosity or unselfishness. Generosity or unselfishness or self-sacrifice or charity. Self-sacrifice or charity. Number 4. Generosity or unselfishness or self-sacrifice, or we can say charity. Generous. Generosity. Generosity is a quality that is a lot, is a quality that is a lot like unselfishness. Someone showing generosity is happy to give money. Someone showing generosity. Who is this generous person? Ni yule ambaye anaweza kupeana pesa. Unajua kuna watu ambao ni wazuri. Wacha akupatie 10,000 saa hii. Jioni anakuitisha hizo pesa. Hata kana kwamba huna. Generous person. That is not a generous person. He or she is able to give you freely. Hata bila kukumbuka zile pesa. A generous person is the one who is connected fully with God. Money, food to people who are in need. Wewe ni wangapi ambao umesaidia? Tuanzie hapo. Ni mara ngapi umesema fulani nimeona amelala njaa mara kadhaa, wacha nibebe kaunga nikampelekee? Ni mara ngapi wewe umewapelekea wale watoto ambao ni mayatima ambao wana vyakula? Ni mara ngapi wewe unakula chakula kingine unamwaga? Are you generous? Biblically is giving above and beyond what is expected. Biblical generosity means giving above and beyond what is expected. Unapeana zaidi ile ambayo ulikuwa unatarajia. Ikiwa ni watu ambao walikuwa hawana chakula, wenda ikawa ni Krismasi, wengine hawajawahi ona chapati. You give them whatever you expected. Kama ni unga mbili, wape hata unga 4. Kama ni sukari kilo 1, usiwape moja, wape 5. Kama ni sabuni, wape hata box mzima. Generosity hawatawahi kusahau. Watasema fulani aliwahi tusaidia wakati tulikuwa kwa shida. Generosity. Nataka tusome maandiko, the book of Acts chapter 9 verse 36 to 42. Is somebody who did a charitable work. Kuna mwanamke hapo alifanya kazi ya maana, anaitwa Dorcas or Tabitha. Alifanya nini? Nani amepata some? Acts chapter number 9, 36, 42. Acts chapter 9 verse 36 to 42. Acts. Matendo ya Mitume mstari wa 9 36 hadi 42. Umepata? Soma.
36, it says,
Yes.
in Joppa there was a woman named Tabitha, who was a believer.
Yes. Yes.
Her name in Greek is Dorcas,
Yes.
a dear. She spent all her time doing good and helping the poor.
Yes. Endelea.
At that time, she became ill and died.
Yes. Mm-hmm.
Her body was washed and laid in a room upstairs.
Yes.
Joppa was not very far from Lydda. And when the believers in Joppa heard that Peter was in Lydda, they sent two men to him with the message, "Please, lady," and went with them. So Peter got ready and went with them. When he went upstairs, where all the widows and crowded round him, crying and showing him all the shirts and the coats that Dorcas had made out of the room, and knelt down and said, "Tabitha, get up."
Yes.
She opened her up. Peter reached over and helped her, including the widows, and presented her, spread all over Joppa.
Yes.
And many people in Joppa for many days with a tanner of leather named Simon. Peter and Cornelius.
Yes, hata achia hapo. Unaona, anaitwa Dorcas. Alikuwa anafanya kazi nzuri ya kushona nguo. Alikuwa anapeana hizo nguo bila kulipwa. Wakati umefika, huyu Dorcas ama Tabitha amekufa. Kwa najiuliza, wewe ni kazi gani ambayo umefanya kanisani? Watasema kwamba huyu alikuwa anaosha kanisa. Watasema kwamba huyu mfufue alikuwa anaosha viti. Ni kazi gani wewe umefanya? Kiwa Tabitha alikuwa anafanya kazi nzuri ya kushonea mayatima nguo, alikuwa anafanya kazi nzuri. She used to humble herself, sorry. Akafanya ile kazi bila kulipwa. Wakati umefika sasa, tazama vile watu walikuwa wanampenda, tazama vile watu walikuwa wanamuenzi. Imefika wakati wake wa kwenda, watu hawajaamini, wamesema huyu alikuwa mzuri, tutafanya nini? Wakasikia Petero alikuwa anapita mahali. Mungu alete ufufuo kwenu, hautakufa tena. Mungu alete ufufuo kwa familia yako. Mungu alete ufufuo kwa biashara yako. Hivyo biashara vyako havitakufa tena. Maisha yako hayataangamia tena. Huo ugonjwa mwanangu hautakuangamiza tena. Utafufuka tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kalia Bwana, sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Bwana,
Angalia Bwana,
sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Bwana,
angalia,
oh, angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Mesia, oh, angalia
angalia,
Angalia Bwana, oh, angalia Mesia. Hey, yeye anatazama watoto wake, hawezi wacha wanangu muhangaike kamwe. Hakuacha Dorcas azikwe, hata wewe hata kuacha uzikwe katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Hata kuacha, hata acha hiyo kazi yako izikwe, hata acha huduma wako uzikwe. Ni nani alisema hiyo kazi yako itakufa? Hata ikikufa anaifufua tena. Hata wakikuleta chini, Mungu anakuinua tena. Na iwe hivyo kwenu, na iwe hivyo kwako. Receive it in the mighty name of Jesus. Pokea hiyo iwe neema yako in the mighty name of Jesus. Yes. Wamesema haiwezi wezekana Dorcas atuache. Haiwezekani kazi ambayo alikuwa anafanya ni nzuri. Hata wewe kwa Mungu unafanya kazi nzuri. Je, unafikiria unaacha biashara yako? Je, unafikiria unaacha familia yako? Unakimbilia kutafuta Mungu? Unajua hiyo ni gharama umelipa. Do you know that is a sacrifice? Unatumia fedha yako, unatumia pesa yako, unakuja hapa. Yesu siwache, Yesu asiwache, hawainue juu, hawaweke juu, hawaweke juu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Na iwe hivyo kwenu. Wewe utakuwa Dorcas. Utauliza ni matendo magani ulikuwa unafanya. Namwambia Yesu, kila Jumapili nilikuwa naingia kanisani, kila Jumapili nilikuwa natafuta uso wako, na achana na dunia, ninakutafuta wewe tu. Anasema waachaneni na yote haya, mengine nitayawazidishia.
Amen.
Hiyo inaitwa generosity, kutendea mema wale wengine. Usiwahi dharau hata masikini, usiwahi wadharau. Ipo siku Mungu atawabariki. Wanaitwa masikini, lakini Yesu ako na mipango mizuri. Usiwahi dharau mtu. Siku ya Friday, yes, Friday nilikuwa natoka shule, nimechoka, nilikuwa duty, nishikia mwalimu mwingine, nilikuwa nimechoka. Nikaambia Mungu, leo hii nataka kukuona ukweli wa Mungu. Pahali penye ni tunatoka ni mbali, nalipa 70 bob, nikakosa pikipiki, nikatembea mpaka kwa lami, mahali ambapo unalipa 30 bob, nikakosa pikipiki. Nilibaki shuleni kwa sababu kuna mwalimu tuliwekwa na yeye, yeye akaepa duty, mimi nikabaki peke yangu. Na mimi I love doing perfect work. Darasa lazima zing'are Friday, wanafunzi watumie on Saturday. Nimeachiwa kila kitu, nikaambia Mungu, I will have to make sure. Na unajua vile wanafunzi ni wazuri, wanakimbia hapa na pale, lakini nikawaambia tutaonana na nyinyi. Hiyo kazi ikaisha. Ninatoka shule saa ngapi? Saa 12:30. Nimekosa pikipiki, nimetembea. Nikaambia Mungu, wewe unaishi kweli? Wewe ni mimi ninatembea hivi, nimechoka the whole day, nakimbishana na wanafunzi. Nikafika kwa lami, nikapata pikipiki, nikapanda. Nikafika kwa lami, nikangoja pikipiki, gari zenye zinakuja Nairobi zikakosa. Karibu tate, saa moja karibu na saa moja karibu na nusu imefika, sijapata gari. Gari ingine inakuja inasimama hapo, ilikuwa ya personal. Kasema hizi gari za personal, unajua siku ingine niliporwa simu, sasa siwezi kubali nifanye nini? Nipande. Mimi nikasema acha ningoje gari ya matatu. Gari za matatu zikakataa kukuja. Zikikuja zimejaa, zinaenda direct. Moja ikakuja ikisimama. Sasa moja inasimama na hiyo personal inasimama. Sasa hiyo personal kulikuwa na wazee wawili, kijana na mzee. Kuna baba alikuwa amesimama hapa, akamwambia nenda uite yule madam, kwa nimevaa hivi. Nenda umuite yule madam. Sasa mimi navuruta huku na wale wananivuruta huku, wananiambia achana na hizo personal, wewe twende na hiyo gari. Sasa nikashindwa niende wapi, nao wananiambia kutoka huko mpaka Nairobi ni 250. 250 mahali penye nalipa 100. Nikasema hapana. Sasa wale wakakataa kutoka pale. Nikasimama kwanza nikasikiza. Wanasema wewe unajulikana, unaitwa na yule mzee. Nikamwambia nani? Mimi?
Nikamwambia huyo sio mimi, waambie waende. Wakamwambia hatuwezi enda, mwambie huyo madam akuje hapa. Nikamwambia mnanisumbua, mimi nimeporwa na sitaki kuporwa tena. Saa hii nimekuwa mwerevu. Wewe ukuwe mwerevu, Mungu anakupatia akili. Wakaniambia hapana. Ananiambia wewe unaitwa, kwa nini unakataa kusimama? Nikamwambia wewe unajua tutakosana na wewe, fanya kazi yako, mimi niko hapa na ngoja gari. Wananiambia jamani, unaitwa na hiyo ule mtu anasema anakujua. Nikamwambia ananijua namna gani? Mimi siwajui, waambie waende. Kakataa kwenda. Nikasema wacha niende nisikize. Huyo mzee sasa kaniuliza, nikaenda nikasimama nikamuuliza, kwa nini mnaniita? Kaniambia no, we are calling you. Are you saved? Nikamwambia yes, I'm saved. But Christ is telling us we can tukubebe. Yesu anasema tukubebe. Tumekataa kutoka hapa, tumesongesha gari. Nikamwambia mimi sijawahi bebwa na watu. Nilibebwa nikaporwa. Anasema kwamba Jesus has told us, they were speaking in English, can you carry this lady? Nikasema nani? Mimi. Akasema tuende. Haya, sasa mwingine kuna dada mwingine alikuja akaambiwa unaenda wapi? Akasema anaenda Keno. Atalipa ngapi? 50 bob. Nikasema ai, labda hii ni kweli. Sema wacha nijaribu, kama ni simu tutaibiwa sisi wote. Nikaingia. Sasa ule akaingia na mimi nikaingia. Huyu wa Keno alikuwa analipa 50, mimi nikawaambia, wakaniambia just enter. Jesus has told you just enter in this vehicle. Nikaingia. Sasa nikasikia anamuita bishop, huyo mzee anaitwa bishop. Akasema Jesus has really told us tukubebe. Kwa nini unakataa? Mimi nikanyamaza. Sasa tukafika Keno, yule msichana akalipa 50 bob. Wakaniambia, are you really son? The Spirit of the Lord is telling us that wewe ni you are really the servant of God. Nikanyamaza, nikasema Juu wakati unapanda gari wakati mwingine sasa haujui next ni nini, wachukue simu na pesa yako yote. Na vile walinifanya siku ile. Nikaambia Mungu, mimi nataka kukua. Unajua shule nilipiga ukweli magoti nikasema, Mungu nimeteseka, asubuhi ninateseka, mchana ninateseka. Mimi sitaki madharau ya barabara. Sikumbuki yale maombi niliomba. Wewe unasahau yale maombi umeomba. Zile baraka Mungu amekuwekea. Ni mara ngapi unasahau? Kama Pastor Mercy. Sasa wakaniambia, you go and serve. The God whom you are serving is a really God. Waliniambia hivyo.
Amen.
Nikamwambia thank you. Wakaniambia utuambie mahali penye unafika tusikupitishe. Kwa sababu indeed God has sent us to carry you. Kwa sababu ameona mimi I don't know. Nilikuwa nimeambia Mungu mambo ya kuteseka. Nimesimama kwa barabara, nimeenda kufanya kazi ya wanafunzi. Anasema utabaki kazi ya mikono yako. Na mimi nimefanya sasa hakuna malipo. Wakanibeba nikaenda kuwapea pesa. Wakaniambia we heard the voice of the Lord. Sisi hatuitishi pesa. Tukafika huko nikashuka vizuri. Nikaambia Mungu asante. That is the Lord whom we are serving. Watu watakutambua wewe ni mwana wa Yesu tu. Yesu leo hii huwatambue popote ambapo mtaenda, gari ambazo mtazipanda, watamwambia nyinyi ni wana wa ya madhabahu, wewe ni wana, nyinyi ni wana wa Mungu. Hakuna kuteseka tena. Niliambia Mungu mimi nataka nikuone na macho. Sijawahi fanya experiment kama hiyo. Siku hiyo nilifika kwa nyumba ndio niliambia Pastor Dan, unajua mimi nimeona Mungu na macho. Ameniambia umefika aje hapa na ulikuwa umesema umekosa gari. Aki hakuna gari zilikuwa zinapita. Na gari ambayo ni ya expensive ilikuwa inanitisha 300 na 250. Sasa utafanya nini? Utapanda tu. Lakini Mungu akasema, waliniambia you go and serve the real God whom you are serving is a true living God. Nikawaambia thank you. Sasa kwa nini nimewaambia hivyo? When you humble yourself, when you are generous, that is generous. Unajua, nawaambia ukweli, nilibaki peke yangu mpaka wengine wananiuliza, kwani you don't fear kwa hii kichaka? Ninawaambia nitafanya nini? God has given us this work. Lazima ni supervise. Hawa ni watoto wa watu. I have to take care of them so that also God can bless mine. Wengine wameenda, mimi nimebaki peke yangu. Nikaambia Mungu, generosity. When you are generous kwa watu wengine, God will uplift you.
Another point, Cornelius, Acts chapter number 10 verse 2. The story of Cornelius. He was a devoted man and one who feared God with all his household, and gave many alms to the Jewish people and prayed to God continually. Alipeana mali yake kwa watu ambao the people who were in need. Hakuangalia yale mali yake, vile yule aliambiwa nenda ukauze hayo mali yako upeane kwa watu ambao hawana. Roho yake ikakasirika. Yule mtu ambaye alitembelea Yesu usiku. Lakini Cornelius, he was a generous man. Naomba kila mmoja wenu awe na roho ya kupeana. Uwe na roho ya kupeana. Uwe na roho ya unselfishness. Hata wakati kwa madhabahu unafika, don't be selfish. Tolea Mungu, sio nani unatolea. Usiwe selfish na Mungu atakuwa selfish na wewe. That is when you are unselfish, you are connected with God. You will be connected with God fully. Fully. Angalia mimi sasa nilikuwa naangalia 200, lakini hapa nimebeba for free. Hata naogopa, nasema siku hizi kuna watu ni wengi ambao wanapora, lakini Mungu ametambua indeed this is a true servant of God. Unatendea watu mangapi mazuri ndio Mungu akutambue. Cornelius ndio huyu. Mungu ameweza kuona mazuri yake, amemwongezea tena. Wewe ni mara ngapi umesaidia hao ambao wana, ama ni kujipiga tu kifua nasema hao wana, wacha Mungu na wao watendee. God has blessed you so that you can be a blessing to others. Finally, number 5, good deeds. Good deeds. Matendo mazuri. Good deeds. Second last, good deeds. Matendo mazuri. Hebu tusome kitabu cha Genesis chapter number 6 verse 5 to 8. Naomba tupate watu ambao wanasoma kwa mbio sana. The book of Genesis chapter number 6 verse 5 to 8. Good deeds. Genesis chapter number 6 verse 5 to 8. Genesis, yes. Genesis ni Mwanzo. Mwanzo chapter number 6 verse 5 to 8. Good deeds.
When the Lord saw how wicked everyone on earth was, how evil their thoughts were all the time, he was sorry that he had ever made them and put them on the earth.
Yes. Yes.
He was so filled with regret that he said, "I will wipe out these people I have created, and also the animals and the birds, because I am sorry that I made any of them."
Yes. Yes. Yes.
But the Lord was pleased with Noah.
Hapo tena pole pole, he?
This is the story of Noah. He had three sons, Shem, Ham, and Japheth.
Yes.
Noah had no faults and was the only good man of his time.
Hapo nataka usome vizuri. Soma kama mzungu. Noah had no fault.
Noah and Let me start fresh from number
9. Asifiwe. Naomba Mungu na nyinyi muwe watu wazuri katika jamii zenu, wasione nyinyi ni wabaya. Muwe watu wazuri hata kwa mataifa ya nje, katika jina la Yesu Kristo. It was Noah only, ni Nuhu peke yake alikuwa ametenda matendo mazuri, alikuwa anatenda matendo mazuri. He was a righteous man, kizungu inasema hivyo. Alikuwa ni mtu mwenye haki, na Mungu awape neema mkawe watu wa haki, muepukane na mambo ambayo yanamdhihaki Bwana. The Lord was furious. Mungu akakasirika na binadamu ambao aliwaumba. Sikia vile alisema. Sema, endelea kusoma.
He lived in the fellowship with God, but everyone else was evil in God's sight, and violence had spread everywhere.
Yes. Yes.
God looked at the world and saw that it was evil.
Yes. The world was evil.
And what happened?
For the people were all living evil life.
Yes.
God said to Noah, I have decided to put an end to the whole human race. I will destroy them completely.
Achia hapo. I will destroy them completely. Yesu hawezi wa destroy completely, kwa sababu mkitenda mazuri hatapambana na wale waovu wanaotenda maovu. Ndio Yesu ana destroy. Amesema he will from his own mouth, I will destroy them completely. Na Mungu awape neema mtembee katika utakatifu, na Mungu awape neema mtembee katika utakatifu, na Mungu awape neema mtende mambo mazuri, mtende mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes, tuachane na dhambi, tuachane na dhambi. Tumesikia God was angered. Hawa ni watu wake. Mungu hajafurahishwa na wao because of the things that they were doing. And God has confessed, sitawasamea. How did God do this? Ni jinsi gani Mungu alifanya hivi? Akaambia Noa, enda mbele, jenga safina, tutaona akili zao zitafika wapi. Unaona binadamu ako na mawazo mingi makubwa kuliko Mungu, haiwezekani. Kamwambia jenga safina, nyinyi pamoja na familia yenu mtaepukana na kifo. Akaachilia dhoruba, kawatandika ikawaua. Wengine wakajificha kwa mabango, wengine wakajipanda juu ya miti. Haikuwezekana, because the Lord whom we are serving is a really Lord, is the one who created them. Aliyekuumba hatakubali maadui wako wakudhihaki, hatakubali, atafanya njia zao ziwe telezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atafanya njia zao wapende wasipende. Aling'oa wote hicho kizazi wakati wa Nuhu, chote waliangamia, na leo hii hakuna yeyote ataangamia. Kwa ibada hii sisi wote tutaishi kwa neema yake, sisi wote tutatembea katika nuru. Wakati unatembea kwa nuru na yeye na wewe unakuwa mwangaza, utakuwa mwangaza katika maisha yako. Naomba uwe mwangaza, naomba muwe nuru katika ndoa zenu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Matendo mazuri, matendo mazuri. Genesis 12 verse 2 to 3. How did God tell Abraham? Abraham did good deeds to him. Why? Because God told Abraham, will you sacrifice this son? Kumbuka Abrahamu alikuwa amekaa wana wa Mungu for several years without a son. Lakini Mungu anamwambia, huyo mtoto mmoja ndio unataka unifanye nini? Upeane kama dhabihu. Abrahamu hakukataa. And God has told him, hakika surely I'll bless you. Surely I'll bless you. Mnataka kuona baraka za Abrahamu, mnazijua. Wasomee hizo baraka. The good deeds.
I will give you many descendants,
Yes, wakati unatenda mambo mazuri, now you are connected fully with God. Mungu na yeye sasa anakuongezea mengine, ndio hayo. Soma.
and they will become a great nation.
Yes, you will become a great nation. Utakuwa mtu mkubwa wa kimataifa. Utakuwa mtawala, utakuwa mtawala wala mtatawaliwa. Naomba leo hii muwe watawala, muwe watawala katika jina la Yesu Kristo. Wewe uwe mtawala, hauwezi tawaliwa tena na hiyo familia yenu, hauwezi tawaliwa na hao maadui zenu. Utakuwa unawakanyaga juu ya vichwa vyetu, vichwa vyao juu. Hao wachawi utatawala, utawatawala tu pamoja na waganga na watesi wako wote. Yes, soma.
I will bless you and make your name famous, so that you will be Blessing.
Yes.
You will be a blessing.
So that you will be a blessing, to be a blessing to others. Hata wewe Mungu akubariki, uwe baraka kwa wengine, uwe baraka kwa wengine. Receive that in the mighty name of Jesus. Pokea hiyo, pokea hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Yes, nataka muwe baraka kwa wengine.
Yes.
Unapowaangalia wanatetemeka kidogo tu, wanatetemeka kidogo, sio sana. Anapokuangalia anasema ni wewe, anaona macho yake hayaoni vizuri. Tena naomba Mungu awape macho mazuri, tena wafungue macho yote, ni wewe, apate tu ni wewe. Naendelea.
I will bless those who bless you.
Yes.
But I will curse those who curse you.
When you are connected fully with God, hey, Yesu, he will curse those who curses you. Hatabariki wote ambao wanakubariki. Sasa si unaringa kidogo, kwa sababu wewe, when you are connected with God, there is nothing which you fear. You are under the umbrella of God. Unaringa kidogo tu.
And through you, I will bless all the nations.
Yes.
When Abraham was 75 years old,
Yes, achia hapo. Now those are the promises. When you are connected with God and you do what is called good deeds, those are the things that God does to you. The last point. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe.
Tuanze vizuri, tuanze vizuri, tuanze vizuri. Hey. Tengeneza kwanza. Tengeneza kwanza. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu. Hey. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu. Hey. Yesu. Usifiwe kwa wote, usifiwe Bwana Yesu. Hey. Hey. Usifiwe siku na mchana, usifiwe Bwana Yesu. Hey. Hey. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. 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 Usifiwe mchana. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana. Kwa matendo yao wakuone wewe. Usifiwe Yesu kwa ndoa zao. Kwa kila siku usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. Usifiwe Bwana. Usifiwe Yesu. Utakuwa unaimba hivyo wakati anapokubariki, anasema nitawabariki, anasema nitawalaani wanaokulaani wewe, nitakufanya uwe baba wa mataifa.
Kuwa mama wa mataifa. Ngojea tu, ngojea tu. At the appointed time of God atakuweka juu. Anaitwa above only, above only, above only. Mwaka wa 2026, mwezi huu ni above only. Kwa hiyo ndoa yako watakuwa tu wanasema tu yes, hata kulaani watawalaani wote. Why are you fearing when you are connected with God? Anasema Abrahamu, nitakubariki. Wewe si ujiulize, huyu mzee alikuwa amefika miaka ambayo hawezi zaa tena. Walikuwa wamefika purpose, hata msio menopause, wamefika purpose. Lakini tazama, Mungu sijui anafanya namna gani, anawapatia mtoto na mtoto anakuwa nyota. Hiyo familia yako, naomba iwewe utoke uwe nyota wa mataifa katika hiyo biashara yako, uwe nyota wewe mwenyewe, uwe nyota, uinuke, uwe nyota katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes, unajua nyota haiwezi zuiliwa, hata giza. Kwanza usiku ndio inaona zaidi. Kwa nini wakuzimie nyota? Nyota yako haiwezi ibwa hivyo. Hapana. Ya mwisho, how will you know? How will you be connected fully with God? The last one, through persistent prayers. Persistent prayers. Persistent, persistent prayers. Maombi bila kuacha. Kuomba bila kuacha ama bila kuchoka. Mara ngapi unaomba unachoka? So it means you will not be fully connected with God. But when you pray persistently, usiku na mchana, Yesu niko hapa, Yesu niko hapa, na mimi sitoki, you are connected with God. Tunamaliza. Esther prayed for 3 days. Esther 4:16. Esther 4:16. Esther told Mordecai to go and assemble people to be two before she approached the king. She finally received favor. She obtained favor. She told Mordecai, sasa niwaambie nyinyi, kusanyeni wote. There is something we want to do. They went for prayers for 3 days. And what happened? The king answered them. God answered the prayers through that king. Hawangewaua tena. Wewe unaomba mara ngapi kwa siku? The persistent prayers. Kwa nini umechoka kuomba? Kwa sababu Mungu hajakutendea jambo? Hapana. Ana hakukufa moyo. Kumbuka Eli anamwambia, wewe mwanamke, toka hapa, kwa nini wewe umekunywa pombe? Anamwambia, I'm not drunk, man of God. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya shauku langu. I'm praying because I'm crying because I need something. Wewe nenda mbele za Bwana, jibwage mbele za Bwana, mwambie Yesu, leo hii I need to see you. Hili jambo ambalo limekuwa likinisumbua kwa muda, leo hii Yesu, naomba uliondoe katika maisha yangu. And finally, Anna was blessed with a son. Also, Jesus prayed for 40 days and the nights and eventually overcome the devil. That is the book of Luke chapter number 4 verse 1 to 13. Jesus prayed for 40 days and nights. Remember, Jesus came for us, but hakuona sisi. Yeye aliona kwamba ni heri na yeye afanye nini? Aende mlimani. I urge you, let us be people who are persistent in prayers. Despite kana kwamba tunafanya, of course tunafanya kazi ngumu, lakini hiyo isiwe sababu. In fact, we will not fully connected with God. Jesus prayed for 40 days and 40 nights. Remember, that is the day Satan holded him like this. Alimkaba koo, kamwambia tende mlimani. He was tempted and Yesu overcame the temptations. Hata nyinyi, all the tests you will overcome them. You will overcome all the tests. Majaribu yote ambayo wameweka mbele zenu, hata mitego ambayo wamewawekea, leo hii hiyo mitego yote itaisha, hiyo mitego yote itateguliwa na nyinyi mtakuwa salama salimini katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naomba Roho Na neema ya maombi ianze kurudi kwenu.
Amen.
Roho na neema ya maombi ianze kutawala maisha yenu.
Amen.
Siku na mchana, wewe omba. Persistent prayers, 40 days and 40 nights. Na wewe je, how many days do you pray? Mungu wa amani akaweze kuwabariki, watende mema, hawainue. And I pray for whatever that we have seen, those points, wacha Mungu wa neema tende kwenu, hawainue, hawatende mema, chochote ambacho kilikuwa kinakuzuilia so that you will not be fully connected with God, zote ziondolewe, ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name.
Amen.
Shalom.